Tuogopeni sana wazazi kutumia ndimi zetu kuwapiza watoto wetu. Yaani tukitaka kuhadisia mikasa hiyo ya kuwapiza, ni mikasa ya kusisimua, mengine ya kutisha sana. Mzazi kumwambia mtoto wake neno lolote, kwa sababu wewe mzazi Allah amekupa dua mbili. Moja ni ya kukubaliwa unapomwombea mtoto wako nzuri, lakini nyingine vile vile unapomwombea mtoto wako baya vile vile inakwenda vile vile. Kule Saudia kule kulikuwa na mtoto mmoja, mkasa nimeusikia siku nyingi, tajitahidi ni ulete vile vile. Mtoto huyo ilikuwa kila mzee wake akimwamsha kwenda kuswali alfajiri, atajitia atakwenda zake msalani. Mzee akitoka yeye haendi msikitini, anaswali pale pale, au haswali, anarudi kulala. Yule mzee sikio kamuamsha, kamkuta yule mtoto vile vile katika hali yake ile ile, kaenda karudi vile vile. Almuhimu, mkasa nimeusahau sahau, lakini yule mzee akamwapiza mtoto wake akamwambia, maadamu hutaki kuswali wewe, yani Allah asikuwezeshe hata ukamsujudia hata siku. Yani maneno ya kuapiza mazito mzazi anayatoa, usiwafikishe kusujudu, maneno kama hayo. Alikwenda yule baharini na wenzie, wakati yuko anafanya fanya mambo yake vile, akapata ile kama vile kupooza mwili wote. Yuko kitandani yule mtoto anasimulia, kaletwa asimulia, azungumza, asema leo mimi siwezi hata kusujudu, natamani nisujudu, siwezi kusujudu tena, kwa sababu ya dua ya nani? Mzazi tu ameomba.